Mambo vipi? Karibu kwa mara nyingine tena. Tuko hapa na mwanadada ambaye alihit na ngoma ya Amore, ngoma ambayo ilipendwa sana, bado endelea kufanya vizuri kwenye tasnia ya muziki. Huyu ni nani? Huyu ni Baby Madaha. Tuko naye hapa na kubwa zaidi nazungumza mengi, lakini kikubwa kwanza subscribe uwe mwanafamilia wa 69 Media na uweze kubonyeza kengele hapo ili uweze kupata kila kitu ambacho tunazungumza hapa. Da Baby, mambo?
Fresh, uko poa?
Niko poa, naona unazidi tu kupendeza.
Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Umejichimbia.
Yeah, nimejichimbia, sinafanya vitu vyangu na vitu vingi vya kufanya.
Ndio aina ya maisha umechagua kuishi.
No, mimi toka zamani ni mtu private. Kwa hiyo nina vitu vingi vya kufanya. Sasa na jinsi umri unavyozidi kukua, unakuwa na majukumu mengi. Yeah, kwa hiyo nipo mbali na kuwa msanii, nina kampuni yangu na nina taasisi yangu. Kwa hiyo muda wa kuromromu nje, si kwenda disco, kwenda nini sina.
Tayari mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika na ndoa vile vile. Kwa hiyo huwezi tena kuzurura kama zamani, sijui nini, ujana unaweka pembeni, unaangalia sasa hivi kutoka kwa wakati ambapo kuna jambo. Kama hapa tumekuja, yes, kuna jambo tunamaliza nyumbani.
Wanaosema kwamba ndoa ndio imekubadilisha.
Ukishaolewa somehow lazima ubadilike kwa sababu unakuwa mama sasa wa familia, ina maana una nyumba yako, unatakiwa uiongoze nyumba yako. Yeah. Kwa hiyo vitu vingi unabidi uache. Ndoa ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndoa ni heshima. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ukiwa kwenye ndoa mwenyewe tutajituna, hautakuwa tena yule msichana sijui wa kuongea ongea ovyo nini. Hell no, kwa sababu tayari umesha kuwa na familia nyingine, kuna wakwe, kuna mashemeji wanakusikiliza, wanakuona, vitu kama hivyo.
Sawa. Umezungumzia swala zima la taasisi. Taasisi yako inajihusisha na kitu gani hasa?
Okay, taasisi yangu inaitwa Voice of Women Organization. Inajihusisha na kuwasaidia wanawake, vijana, watoto na watu wenye ulemavu katika changamoto za kiuchumi, elimu, afya, sheria na mambo kadha wa kadha. Yeah, na tupo Kigamboni, makao makuu yetu yako pale Geza Ulole. Yeah, na tumefanya miradi mingi ikiwepo ya nini inaitwa matibabu bure kwa magonjwa yasiyoambukiza, ambapo tumewafikia watu zaidi ya 500. Hii ni project za hapa karibuni, lakini kubwa zaidi tunakuja na kitu kinaitwa Samia Bima kwa ajili ya kuwasaidia wale watoto wanaoishi katika mazingira magumu na watoto yatima ili waweze kupata bima pale wanapougua. Kwa hiyo tunafanyia huko pembezoni, Pemba Mnazi, unapajua wewe?
Napasikia huko.
Puna huko Mwasonga, yani sehemu ambazo ziko ndani ndani ambapo bado hawana elimu ya kwa nini ni muhimu kuwa na bima. Kwa sisi tunaenda pale tunawapa elimu, lakini vile vile tunawasaidia kama taasisi.
Inavyosemekana kwamba kuanzisha taasisi wa baadhi ya watu labda hutumia kwa ajili ya manufaa yao binafsi na sio kuwafikia wale walengwa wa issue. Kwa Baby Madaha taasisi yake imekaaje?
Mimi taasisi yangu iko toka 2019. Kwa hiyo mimi niliangalia mwenyewe kama Baby Madaha, legacy yangu naiweka vipi baada ya kuwa mwimbaji, baada ya kuwa mwigizaji, narudisha nini fadhila kwa jamii. Kwa hiyo mume wangu wa sasa ambaye ndio alikuwa meneja wangu akaniambia inabidi ufungue taasisi. Umeona? Kwa hiyo lengo letu sisi ni katika kuisaidia serikali, sio katika kujinufaisha, hapana. Mimi napenda kusaidia watu na imekuwa ndo hivyo, ndo kawaida yangu mimi kwenda kwa yatima na vituo na ambavyo navilea vipo. Kuna kituo kinaitwa Tanzania Kwanza Orphanage Center, kipo pale Toangoma na Kilea, tunasomesha watoto pale. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya, tuna vituo almost kama 4 ambavyo tunavisaidia, yani sisi ni walezi wa hivyo vituo. Kwa hiyo mimi siangalii faida, mimi naangalia thawabu zangu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa upande wa siasa vipi?
Siasa, siasa nzuri. I love it.
Umeshaingia au unatamani kuingia kwenye siasa?
Mimi ni kada. Mimi ni kada na ndo kitu nilichosomea. Kwa hiyo ninakipenda na nakijua. Kwa hiyo kwenye siasa I'm very very good at it.
Hautegemei kutangaza nia kugombea ubunge labda hata viti maalum?
Mwenyezi Mungu akinipa kibali, why not? Kwa sababu vigezo vyote navyo. Mimi ni kada, ni mwanachama halali. Yeah, nalipa ada zangu vizuri kabisa, nahudhuria mikutano, ninajua sheria, kanuni na katiba yetu na ilani tayari imeshatoka. Kwa hiyo kwa nini nisigombee? Mwenyezi Mungu akinipa kibali nagombea bwana. Ya, nikishinda sawa, nisiposhinda sawa, lakini nimejaribu.
Kwa wasanii kuingia kwenye siasa, unahisi hii inaongeza nini kwenye kazi zao ama umaarufu wao?
Siasa sio ya kuingia, siasa lazima uipende na uwe na nia, nguvu na uwezo. Kama unavyo hivyo vigezo, umeona, na unakubalika kwa watu, kwa nini usiingie? Kiukweli inazidi kutuheshimisha. Ukiangalia Mheshimiwa Naibu Waziri, Mwana FA, ukimwangalia Mheshimiwa Keisha ni mbunge, ukiangalia Sugu alikuwa mheshimiwa, umeona. Nani mwingine ambaye ni ametokea kwenye tasnia? Kuna Mheshimiwa DC Mchopanga.
Naam.
Kwa hiyo ukiangalia imeongeza thamani na watu wamegundua kwamba kumbe mbali na sanaa lakini unaweza ukawa mtu mwingine.
Hatua TV, nakuomba Hatua TV.
Okay.
Yeah.
Upepo wa muziki umekaaje kwa upande wako?
Twende chap chap, Hatua TV.
Unauonaje kama msanii wa muziki wa Bongo Flava?
Muziki unakuwa. Muziki sio kama vile ilivyokuwa zamani, tulikuwa tuna struggle katika kutoa. Sasa hivi vyombo vya habari vimekuwa vingi, kwa hiyo unaweza ukatoka. Na ndio maana wewe unavyoniuliza kwamba muziki bado unaendelea, mimi nakushangaa wewe kwa sababu sasa hivi ni utandawazi.
Ndio.
Hatutaki tena zile limelight music, sijui kiki, sijui nini. Unajua ukishakuwa na majukumu mengi na unatokea kila sehemu, saa nyingine labda unaenda kwenye dhifa za serikali ama unakutana na viongozi wakubwa, huwezi tena kufanya zile kiki ambazo wanazofanya kina Gigi, sijui nini, hauwezi. Mimi sio video vixen, yeah. Huwezi tena kuanza zile sijui vitu ufanye vituko, uanze kuitwa BASATA, hell no. Yaani mziki mpaka unaenda unaweka mziki kando kidogo, unaingia kwenye siasa. Mtu kama Keisha bado anafanya music, lakini ni mheshimiwa na anaendelea na siasa zake.
Masudi Mwananchi, Masudi Mwananchi.
Unaona? Kwa hiyo kiangalia ni kwamba inatuheshimisha, na siasa unatakiwa uijue na uipende na kweli kukubali. Sio tu kitu cha kuingia, kile sio kipaji. Si, ule ni uongozi. Unatakiwa karama ya kusema kwamba kweli mimi ni mwanasiasa na nimepewa kibali na Mwenyezi Mungu niweze kuongoza wananchi. Cha kwanza ni Mungu kwanza nakupatia kibali, then ukubalike kwa watu, then uweze kuongoza. Yeah.
Tulizoea kuona kama wasanii wa Bongo Flava sana ndio wanaendekeza kiki, lakini sasa hivi napo pia kwenye sanaa ya uigizaji imekuwa na kiki ndani yake, watu watatengeneza skendo za hapa na pale, kugombea wanaume na hivi na hivi. Kama Baby Madaha ambaye pia ni msanii wa filamu na ni msanii pia wa muziki, hii kwako unaizungumziaje? Je, inaongeza thamani ya sanaa kupanda ama ndo inazidi kudidimia kwa namna fulani?
Kwenye hii tasnia hayo ni mambo ya kawaida sana watu kutengeneza kiki na nini, lakini mimi nawashauri tu, especially hawa wadogo zangu wanaokuja, haya mambo tuliyatengeneza lakini hayana faida. Hayana faida na kwanza yanakuchafua.
Azi TV, Azi TV, mje wote wawili.
Wanasema internet haisahau. Internet haisahau na yale yote ambayo uliyotengeneza yanaishi. Itakuja kukukomisha kule mbele unapotaka kubadilika, kwa sababu sanaa ni kazi kama kazi zingine, lakini unaweza uka change, labda ukatamani kuwa mwanasiasa ukawa nini.
A to Z sasa hivi. A
Zile sasa picha zako ulizokuwa unapiga za utupu, yale maskendo yako yanakuja kukukwamisha kwenye kamati ya maadili, unafanyaje? Umeona, unataka kuolewa, wakwe zako wanaanza kuletewa picha zako, sijui umeweka makalio wazi, sijui uko unaongea maneno ya sofa. Kwa hiyo tuangalie kuna maisha baada ya kiki. Alafu mziki sio kiki. Yaani mziki mzuri unajiuza. Mpaka leo unasikiliza Amore, mi unaweza ukakaa na mama yako na mama mkwe wako na mjomba wako, hakuna matusi pale. Na sio lazima, kwa sababu end of the day nakushushia heshima kila saa.
Flux Media,
Msanii unaitwa BASATA, unaitwa bodi ya filamu, unaitwa nini.
Flux Media.
Haina maana, haina mantiki. Kwanza utadharaulika, alafu vinginevyo yani itakufanya ukose hata ile chance ambayo watu walikuwa wanataka kwamba wewe uende kwenye hiyo chance.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa hivi wanafurahia, lakini baadaye watakuja kuviona, vitawaharibia image, alafu mwisho wa siku umeshazeeka, hauna soko, kipaji hauna, ulikuwa unategemea kiki, ushapata wrinkles, miaka labda 50, 60, unaenda wapi? Hauna kipaji. Mbona kuna mama nani yule mama Mjata, ni mama mtu mzima, ameanza kuact toka enzi za Nyerere. Umeshamsikia yule mama ana kiki, kipaji chake kinaongea. Si, kwa kwenye mziki, kwenye filamu, vipaji halisi vipewe kipaumbele. Mambo ya makiki hayo ni watu tu kuuza news, na Watanzania wengi wanapenda negativism. Kwa hiyo wakisikia sijui nani anagombea wanaume, sio amepigwa mpaka amezimia, ndio habari zinazouza, lakini kiukweli hazina mantiki wala faida yoyote kwa jamii, na watu watakuona wewe ni mtu wa ajabu, especially ukitaka kufanya kitu chochote. Mfano labda eti mimi ningekuwa na maskendo yale, mimi ndo mkurugenzi wa shirika, naenda kuongea na kina mama, nataka niwasaidie, nawafundisha nini?
Bongo Plus TV,
Kwa hiyo watabaki wana Baby Madaha yule.
Bongo Plus.
Hakuna mtu atakaye kusikiliza. Watu wote watakuona idiot.
Niko hapo kwenye makochi mekundu. Bongo Verse.
Mashabiki wa muziki wategemee kuona kundi la Scorpion Girls likifuka kwa mara nyingine.
Hapana, ile ilikuwa ni hobby and lile kundi ilikuwa ni marafiki tu, alafu hivyo. Mimi ni solo artist, lakini wale ni walikuwa ni wasichana na walikuwa wanajitafuta by that time. Sasa hivi kila mtu ana maisha yake, Bella yupo kwake, ana maisha yake, anafanya biashara zake. Kabula sijui yuko wapi, atakuwa ni Oman, sijui Qatar. Nani yule Rashida ni mfanyabiashara, ni mtangazaji sasa hivi. Kwa hiyo sidhani. Kwangu mimi nabaki mimi kwa sababu mimi nilianzia kwenye muziki na filamu. Kwa hiyo ninabaki mimi kama mimi. Umeona, nimeanza muziki kama Baby Madaha. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kundi la marafiki, tuliamua tu tuchangamshe mji enzi za ujana wetu. Yeah, that's all.
Lakini bado mna maelewano mazuri, inasemekana bwana nyewe watu kidogo maelewano yenu yanayumba.
Hapana. Mi kwa mtu ambaye namwasiliana naye mpaka sasa hivi ni Bella, Miss Bella.
Mawasiliano yanayumba kidogo.
Ya Kabula hayuko nchini. Kwa hiyo sidhani, sijui yuko wapi, alikata mawasiliano baada alivyougua. Kuna kipindi aliugua then akawa ameondoka. Kwa hiyo ndo hivyo, hatuna mawasiliano naye. Rashida naongea naye kila siku. Kwa hiyo yeah,
Kwa hiyo watu hamna mabifu.
beef la nini, tushakuwa wadada wakubwa, yani haiwezekani kwanza, afu maisha yenyewe yanatubana. Yani majukumu yenyewe yanavyokubana, yani beef unaanza kulitafutaje? Maisha yenyewe yako yenyewe tu beef. Yani ukitoka hapa majukumu hapa, mke wangu unatakiwa ufanye hivi, si wewe mama fulani unatakiwa ufanye hivi.
Vote Media.
Kwa hiyo hamna muda wa beef.
Vote.
Sasa hivi ni biashara, kutafuta pesa, kutafuta nini wanasema career. Yeah, hivyo yani hakuna muda huo. Yani sasa hivi ni maendeleo. Umeona hapo wanawake na ujenzi. Watu sasa hivi wanawaza kuongeza mijumba. Mimi mwenyewe nawaza ni niongeze mwingine.
Kwa hiyo mstari una nyumba ngapi mpaka sasa hivi?
Nyumba siwezi nikazitaja kwamba ninazo ngapi kwa sababu nishakwambia kwamba ila nina sehemu na kibanda changu ambacho nimeweka mbavu zangu. Ya, kwa hiyo na hii ilivyokuja hapa Ligai Hardware na vile wako Kigamboni, acha niongeze sehemu nyingine huko Kibada ama Kimbiji Kimbiji huko.
Hiyo nyumba ulionayo ni nguvu yako ama support ya mume pia imeingia? Ama ni ya kwenu wote?
Sisi tumejenga wote kwa pamoja kwa sababu tumeanza zamani sana, kwa hiyo tumejenga wote kwa pamoja. Ya, na ni mume wangu wa ndoa, kwa hiyo sina haja ya kusema kwamba niogope kwamba oh sijui nini, itakuja kwa urithi wa watoto wetu. Ya.
Kabla kuingia kwenye ndoa ulikuwa pia una nyumba yako ama kiwanja?
Almasi Media.
Yeah, of course.
No, okay.
Nitasema vipi, yani muziki umenilipa vipi kama nilikuwa sina akili ya kusema kwamba niwekeze? Of course, I had it.
Kuna ambao wasanii wanajisahau sana kujenga, wanaishi nyumba za kupanga, apartment.
Hiyo sio kweli. Watu wengi hawapendi tu kuonesha maisha yao, umeona, lakini ukienda kwa mfano kama Juma Nature ana nyumba zaidi si ya 7 yule. Lakini ushamsikia hata siku moja anasema kwenye media mimi na nyumba, wala kimya. Nenda Mbagala kwake uone. Ana nyumba kibao tena zipo karibu karibu hivi. Kapangisha nyingine anaishi anafanya nini. Kwa hiyo sio kweli. Kuna wasanii wanajielewa. Unajua tumetokea katika maisha tofauti na katika familia tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi ambaye nimekuwa na mzazi mmoja, babangu alifariki, siwezi kufanya huo ujinga.
Daima, Daima Tanzania.
Lazima nitakuwa nimefocus. Kwa hiyo siwezi, yani sijatokea maisha bora kihivyo nianze kujisahau. Wa kwanza kumkumbuka mama yangu kwanza. Yeah, baada ya hapo naanza sasa kufanya vitu vyangu vingine.
Unasema mume wako alikuwa meneja wako. Hivi hakuna ugumu kufanya kazi na mwenzi wako?
Hakuna ugumu wote kwa sababu no, olewa na rafiki yako.
Haweki wivu?
Usiolewe na kiongozi wako ama usiolewe na bosi wako. Olewa na rafiki yako. Then you can work. Umeona, amicably. Kwa sababu ukiolewa na rafiki yako ni rahisi kutoka kwenye mapenzi kuwa sasa washikaji. Lakini ukiolewa na si bosi wako, atataka awe boss kwako, anakuongoze, which is not. Umeona? Kwa hiyo katika hali halisi nilichagua rafiki yangu na akanimanage, tukaanza mahusiano yetu, tukaona kwamba tunaweza tukafika mahala, then tukafunga ndoa yake halali kabisa, ndoa ya Kikristo.
Kigamboni TV.
Yes, na sasa tuna miaka 4. Yeah.
Hongera. Tunaona wasanii wanatoka toka kwenye lebo hizo.
Asante.
Hujapata engagement yote kuingia kwenye lebo hata moja hapa Tanzania? Hata nje ya Tanzania?
Hapana, mimi nimekuwa kwenye lebo zaidi ya miaka sijui 10 na ngapi. Chief, kwa kwenye lebo ni ngumu na kuna matatizo yake na kuna faida zake. Mimi niliona nilivyokuwa Pilipili nimefanya nao almost kama miaka 10, it's okay. Ilikuwa poa, lakini nilivyoenda nchi jirani, nilivyojiunga na ile lebo ya Mr Nice, boss alikuwa anaitwa Joe Kariuki ya Kandan Kandi. Mambo ndio yalizidi kwenda ovyo. Kumbuka tulikuwa katika nchi za watu.
Alafu bosi Mkenya, alafu ndo hivyo tukaanza mambo ya kuwindana tena. Masharti yale kwenye mkataba yakawa hayafuatwi. End of the day ikabidi tutimke kininja na Mr. Nice. Kwa hiyo lebo, usiingie kwenye lebo tu ati kisa ni vipi. Lazima cha kwanza uwe mvumilivu na lazima uangalie mkataba wako kwamba mkataba unasemaje na je unani favor mimi ama unamfavor huyo mmiliki wa hiyo lebo. Kwa hiyo wasanii tu wasikimbilie lebo kwa sababu kuna gharama yake pia. Sasa mtu amewekeza milioni 100 ama milioni 500, alafu wewe unakaa miaka 5 unataka kutoka, akikwambia ulipe 1B unaanza kulialia sijui nini. Sio vizuri. Watu wa sasa hivi waende kidigitali. Kuna wanasheria. Nenda na mwanasheria wako akwambie, unaona hii ina vital kwangu kwamba okay, I can stay here 10 years, labda kuna progress, yes, stay there. Kama hakuna progress, navunjaje mkataba bila mimi mwenyewe kuingia matatizoni? Yeah. Ndio maana kuna wanasheria.
Okay. Kwa wasanii wanakurupuka.
Yeah. Wanakurupuka ile hali ya kutaka kuwa maarufu. Unajua yani tena watoto sasa hivi yani ile akiona vile anaona yani umaarufu, unajua umaarufu sasa hivi si ni rahisi. Ukifanya jambo tu likikiki tayari umekuwa star TikTok, umefanya fanya nini tayari umeenda. Tofauti na sisi ambao tulikuwa tunasota, unafuata zile sheria na nini na nini, unaanza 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 mpaka uje upenye, ina maana inakuchukua muda. Kwa hiyo kwa sasa hivi watu wengi wana haraka. Haraka. Sasa hiyo haraka inakuwa sio nzuri kwa sababu mwisho siku anamwaga wino, akija kuangalia wewe unatakiwa upate 20%, lebo 80. Hapo ndo anaanza kulia. Oh, ilikuwa Kiingereza, sijui mimi nilikuwa
Kwa hiyo yanayotokea ni sawa kabisa.
Ya, watu hawaelewi mkataba wao na yule mwenye lebo, kumbuka anawekeza pesa, hawekezi mawe pale. Kwa hiyo lazima atakujia juu au atakuchukulia hatua. Kwa hiyo watu wasome mkataba, umeelewa mkataba, umeridhika nao, kama vile unavyoingia tu kwenye ndoa. Bwana, umempenda, uko tayari kumvumilia for the rest of your life? Yeah, okay fine. Basi unamwaga wino zako hapo unaendelea.
Okay. Sawa, kazi yako ambayo umetoa mara mwisho mpaka hivi sasa imefanikiwa kwa kiasi gani?
Mimi sasa hivi I'm not in the limelight music. Kwa hiyo mi natoa tu just for leisure.
Okay.
Yeah, kwa sababu mi na kampuni zangu zingine zinanibana, umeona. Kwa hiyo mziki mimi kwangu tena sio kazi.
Kwa hiyo tayari hela nyingine inaingia. Hatutegemei mziki tena.
Mi sitegemei mziki kiukweli. Sitegemei mziki yani kama ilivyokuwa zamani vile nilivyokuwa na njaa. Ndio maana ya kukua. Yani sasa hivi nimekua. Nina Afrijam Multimedia inahusika na branding, tengeneza mabango, Kigamboni ile pale niko vizuri. Umeona? Nina BABY MADAHA Properties Solution inahusika na kuuza viwanja.
Okay.
Niko kama agent, kama dalali pale. Yes. Haya. Kwa hiyo yani hata nikikaa eti niseme kwamba hivi nitegemee music, hapana. Ukishapata unawaachia na wenzako na wenyewe wanavuna. Kwa sababu sio mi sio Bikidude kwamba nitaimba mziki mpaka na miaka 100 nifie kwenye mziki, hell no. Ila nitakuwa natoa mziki wangu just for leisure basi, lakini zile za mikiki mikiki sijui nipate viewers sijui nini, hapana. Kuperform live band labda ni dhifa ya serikali na nini, safi. Kwa chama changu cha Mapinduzi kuperform safi. Ndio maana unaniona Dodoma, utaniona wapi, utaniona kwenye kampeni bila shaka.
Safari zinalipa lakini hizo. Mambo yako hivi ngali ngali.
Yani kitu kimoja ni kwamba yani watu wengi wanatafsiri vibaya kwamba msanii hapasi kuwa na chama ama itikadi. Yani mpaka awe labda upinzani ama nini. Hell no, mimi ni Mtanzania, yani mbali na usanii, mimi ni Mtanzania na ni haki yangu yani kwenda kwenye chama ninachokitaka. Kwa hiyo mimi nimechagua Chama cha Mapinduzi, mimi ni kada na kadi yangu na niko vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa end of the day ukitaka kwamba eti ndio uonekane mzalendo kwamba wewe ni upinzani, mimi sijaelewa sera zao. Nimeelewa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo inalipa hailipi, mimi kwangu hilo sio tija.
Sawa.
Kwangu mimi nakitumikiaje chama changu nikiwa kama kada. Hilo ndo la maana.
Mimi nikushukuru sana BABY MADAHA, lakini nipate nafasi ya kumalizana na mashabiki lakini pia watu wanaokufuatilia.
Okay? Nawapenda sana, endeleeni kunifuatilia kwa sababu siko kwenye limelight mambo ya makiki, lakini mziki unaendelea kama vizuri tu, upo katika platform zote. Kwa hiyo you can just go over there, BABY MADAHA Official, then you can watch it.
Sawa, shukrani sana.
I love you.
Love you too. It's a girl Sam Babe, keep on watching 69 Media, lakini pia subscribe, comment, like na kushare.